Za mashambulizi ya Marekani nchini Iran zimesababisha vifo vya watu 14 na wengine 78 wamejeruhiwa. Hayo yameelezwa hivi leo na Wizara ya Afya ya Iran. Marekani imeshambulia maeneo mengi ikiwa ni pamoja na reli inayounganisha Tehran na mji wa kaskazini mashariki wa Mashhad ambako hivi leo anatarajiwa kuzikwa kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei. Iran pia imejibu kwa kushambulia kambi za jeshi la Marekani katika nchi za Ghuba ikiwa ni pamoja na Kuwait, Qatar na Bahrain. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani amezitaka Iran na Marekani kuendelea na juhudi za kidiplomasia na kuheshimu makubaliano yanayolenga kukomesha vita vya Mashariki ya Kati. Berlin. Mkutano wa kilele wa siku mbili wa jumuiya ya kujihami ya NATO umemalizika hapo jana nchini Uturuki, huku nchi wanachama zikiapa kudumisha umoja na mshikamano. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul amesema haamini kuwa NATO imedhoofishwa na mvutano wa hivi karibuni na rais wa Marekani Donald Trump, ambaye pia ameusifu mkutano huo wa Ankara akisema umedhihirisha upendo na umoja. Viongozi hao walijadili masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongeza bajeti zao za ulinzi, kusaini mikataba ya utengenezaji silaha, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na hata vita vya Mashariki ya Kati. Katika tamko lao la pamoja, NATO imesisitiza kuhusu kifungu cha 5 cha sheria zake kwamba shambulio dhidi ya nchi moja linazingatiwa kama shambulio dhidi ya wote. Caracas. Idadi ya vifo kutokana na tetemeko la ardhi la Juni 24 nchini Venezuela imeongezeka hadi 3811 huku waliojeruhiwa wakifikia watu 16,740 na wengine 17,907 wakiwa hawana makazi. Hii ni kulingana na takwimu mpya zilizotolewa na spika wa bunge la nchi hiyo Jorge Rodriguez. Rais wa mpito Delcy Rodriguez ametoa wito wa Venezuela kuondolewa vikwazo vya kimataifa ili iweze kujikwamua na athari za janga hilo, akisema nchi hiyo ina mali za kutosha nje ya nchi zilizozuiwa ambazo zinaweza kusaidia kufadhili ujenzi mpya. Mali hizo ni pamoja na takriban tani 30 za dhahabu ya Venezuela zinazozuiliwa chini ya vikwazo vya Uingereza. Hapo jana Umoja wa Mataifa umetoa wito wa dharura wa karibu dola milioni 300 za misaada kufuatia matetemeko ya ardhi yaliyosababisha maafa makubwa na uharibifu nchini Venezuela. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Kinshasa. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kuwa idadi ya visa vilivyothibitishwa vya Ebola imeongezeka hadi kufikia 1759 na vifo 600. Hayo yanaarifiwa wakati wahudumu wa afya katika maeneo yaliyoathirika zaidi na mlipuko huo wa Ebola nchini Kongo wamegoma kufanya kazi wakisema hawajalipwa mishahara yao tangu Mei 15 huku wakifanya kazi katika mazingira duni. Stephen Mapesa, naibu mkuu wa mfumo wa afya katika jimbo la Ituri, kitovu cha mlipuko huo, amesema wahudumu wa afya katika miji kadhaa iliyoathiriwa mno na Ebola wamejiunga na mgomo huo wakidai malipo ya juu na mazingira bora ya kazi. Mgomo wa kitaifa wa wahudumu wa afya unaohofiwa unaweza kutatiza juhudi za kuudhibiti ugonjwa huo unaoendelea kuenea kwa kasi zaidi, huku hatua za kukabiliana nao zikionekana kusuasua. Na hatimaye kandanda. Mechi ya kwanza ya robo fainali katika michuano ya kombe la dunia itachezwa usiku wa leo kati ya Ufaransa na Morocco ambayo inalenga kutinga nusu fainali kwa mara ya pili mfululizo. Morocco ambayo ndiyo timu pekee ya Afrika iliyosalia kwenye mashindano hayo itashuka uwanjani bila ya mshambuliaji wake nyota Ismail Saibari ambaye amepata majeraha. Mechi hii itakuwa na ushindani mkubwa hasa ikikumbukwa kuwa miaka 4 iliyopita katika mashindano ya kombe la dunia huko Qatar, Morocco walipoteza dhidi ya Ufaransa katika ngazi ya nusu fainali na hivyo kuzima ndoto yao ya kusonga mbele. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW.
Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante sana Bakari Ubena kwa taarifa hiyo ya habari. Miongoni mwa yale utakayosikia mchana wa leo, maridhiano mapya ya kisiasa kati ya vyama vikuu vya Zanzibar, Chama cha Mapinduzi CCM na ACT Wazalendo yafikiwa rasmi leo. Marekani yafanya mashambulizi mapya Iran, na upinzani nchini Zimbabwe wapa kupinga mageuzi ya katiba yanayompa nafasi rais wa nchi hiyo kuongeza muhula wake madarakani. Kana mubashara kupitia mitandao yetu ya DW Kiswahili, Facebook na YouTube. Tafuta DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Lakini moja kwa moja tunaanza na habari kwamba maridhiano mapya ya kisiasa kati ya vyama vikuu vya Zanzibar, Chama cha Mapinduzi CCM na ACT Wazalendo yamefikiwa rasmi leo baada ya viongozi wa pande hizo mbili kusaini tamko la pamoja. Tamko hilo linaeleza kuwa maridhiano hayo yatakuwa shirikishi, yakiongozwa na misingi ya ukweli, maslahi ya taifa na kuweka kando maslahi ya umma. Mwandishi wetu kutoka Zanzibar, Salma Said, na taarifa zaidi.
Tamko hilo limesomwa Ikulu Zanzibar na Katibu Mkuu Kiongozi Mansura Mosi Kassim mbele ya viongozi wa serikali, viongozi wa dini na waalikwa wa vyama vya siasa pamoja na mabalozi. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyeshuhudia utiaji wa saini huo.
Tamko hili la pamoja linaambatana na ajenda zilizokubaliwa na kutiwa saini na pande zote mbili, na kwamba ajenda hizo zitajadiliwa katika kamati ya pamoja itakayoshauri juu ya mfumo, taratibu na upeo wa utekelezaji wa makubaliano yatakayofikiwa hatua kwa hatua. Katika kufanikisha hili, chombo maalum kitaundwa chini ya sheria ili kuratibu na kusimamia utekelezaji wa makubaliano hayo.
Maridhiano hayo yanaelezwa kuwa yanafungua fursa ya kujenga siasa za ushirikiano na mazungumzo badala ya migogoro na mivutano ya kisiasa. Rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza viongozi wa CCM na ACT Wazalendo kwa kufanikisha hatua hiyo, akisisitiza kuwa tofauti za kisiasa zinapaswa kutatuliwa kwa mazungumzo na si kwa vurugu.
Nimesema kwamba hili ni jambo la kiungwana kwa kuwa uungwana unatufunza siasa za kushindana kwa hekima na sio kupaza sauti bila mantiki. Uungwana unatufunza siasa zinazotanguliza maslahi ya nchi na wananchi wake na siasa zinazotawaliwa na sauti zenye staha, utu, heshima na utulivu ili kufikia mustakabali wa pamoja wa kitaifa.
Kwa mujibu wa viongozi hao, makubaliano hayo ya leo ni hatua muhimu katika kuimarisha umoja, mshikamano na ustawi wa taifa. Naye mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman amesema wananchi wa Zanzibar wamekuwa na matarajio ya muda mrefu ya kuona maridhiano ya kweli yanayoweka mbele maslahi ya wananchi.
Kwa upande wetu viongozi, nawahakikishia wananchi wa Zanzibar kwamba tutausimamia mchakato huu kwa dhamira ya dhati na kwa kuweka mbele maslahi mapana ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kuyasimamia maridhiano hayo ili yawe na matokeo chanya, akisema wananchi wa Zanzibar wanatamani kuona siasa za maridhiano zikiendelea kuimarika.
Chama chetu cha ACT Wazalendo kinawaahidi wananchi wa Zanzibar kwamba tutatanguliza siku zote maslahi ya nchi na wananchi, na kamwe hatutotanguliza maslahi ya chama chetu wala maslahi binafsi.
Utiaji saini wa tamko hili unaashiria mwanzo wa hatua mpya katika siasa za Zanzibar. Kilichosalia sasa ni utekelezaji wa makubaliano hayo na iwapo yataweza kuimarisha mshikamano, amani na maendeleo ambayo wananchi wengi wamekuwa wakiyatarajia. Salma Said, DW, Zanzibar.
Asante sana Salma Said kwa ripoti hiyo. Mashambulizi mapya ya Marekani dhidi ya Iran na hatua ya Tehran kulenga Bahrain, Kuwait na Qatar yameongeza wasiwasi, huku hatma ya makubaliano ya kusitisha mapigano na usalama wa usafiri wa meli katika mlango bahari wa Hormuz. Kwa mengi yanayoendelea katika eneo hilo, John Juma na ripoti kamili.
Wasiwasi umeongezeka katika eneo la Ghuba ya Uajemi baada ya Marekani kufanya mashambulizi mapya ya anga dhidi ya Iran mapema leo Alhamisi, Huku Iran ikijibu kwa kulenga maeneo katika Bahrain, Kuwait na Qatar. Mashambulizi hayo yanakuja saa chache baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa hatua za hivi karibuni za Iran dhidi ya meli katika mlango wa Hormuz zimeashiria mwisho wa makubaliano ya muda ya kusitisha mapigano yaliyokuwa yakikusudia kupunguza mvutano wa vita vinavyoendelea katika eneo hilo. Trump amesema Marekani tayari ilikuwa imeshinda kijeshi baada ya kuanzisha mashambulizi zaidi dhidi ya Iran.
Tuliwapiga kwa nguvu sana, na anasema tuliwapiga mara 20 kwa moja. Kila wanapotupiga sisi tutawapiga wao mara 20, na tulifanya hivyo jana usiku. Walifanya kitu kidogo leo, lakini ilikuwa ni kisasi cha jana usiku.
Kwa mujibu wa jeshi la Marekani kupitia kamandi yake kuu CENTCOM, takriban maeneo 90 yalishambuliwa kote nchini Iran. Washington imesema operesheni hiyo inalenga kudhoofisha uwezo wa Iran kutishia uhuru wa usafiri wa majini katika mlango wa bahari Hormuz, ambayo ni njia muhimu inayotumiwa kusafirisha sehemu kubwa ya mafuta na gesi duniani. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti milipuko katika maeneo kadhaa yakiwemo Bushehr ambako kuna kituo cha nyuklia pamoja na miji ya bandari ya Bandar Abbas, Chabahar na Konarak. Wizara ya afya ya Iran imesema watu wasiopungua 14 wameuawa na wengine 78 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Marekani yaliyofanyika kwa siku ya pili mfululizo. Taarifa ya jeshi la Iran iliyosomwa kwenye kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali ya Iran ilisema
Kufuatia uvamizi wa jeshi la kigaidi la Marekani dhidi ya baadhi ya maeneo ya nchi na vikosi vya jeshi, na kama jibu kwa uhalifu huo, mfumo wa makombora wa Patriot nchini Kuwait, antena ya satellite nchini Qatar na vituo vya kuhifadhi mafuta vya jeshi la kigaidi la Marekani nchini Bahrain vililengwa na idadi kubwa ya droni mbalimbali za uharibifu za jeshi.
Wakati huo huo, ving'ora vya tahadhari vimesikika mara kadhaa nchini Bahrain, yaliko makao makuu ya kikosi cha tano cha jeshi la wanamaji la Marekani. Hata hivyo, mamlaka za Bahrain, Kuwait na Qatar hazijatoa taarifa ya mara moja kuhusu kiwango cha uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ambayo Iran inadaiwa kuhusika nayo. Rais Trump ameonya kuwa endapo kutatokea tena mashambulizi dhidi ya meli katika eneo la Hormuz, Marekani itachukua hatua kali zaidi. Hata hivyo, amesema mazungumzo ya kidiplomasia yanaweza kuendelea licha ya kueleza mashaka kuhusu mafanikio yake. Mvutano huu umeibua hofu mpya kwamba vita vinaweza kurejea kwa kiwango kikubwa zaidi, jambo ambalo linaweza kuathiri usafirishaji wa nishati duniani na kuongeza hatari ya kutoweka kwa amani ya kudumu katika eneo la Mashariki ya Kati.
Asante sana John Juma kwa ripoti hiyo. Ndege iliyobeba jeneza la aliyekuwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei imetua katika mji mtakatifu wa Kishia wa Mashhad leo kuelekea maziko yake. Haya ni kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Iran. Angalau ndege moja ya kivita imeripotiwa kusindikiza ndege iliyobeba mwili wa kiongozi huyo mkuu wa zamani. Jacob Safari ana mengi zaidi katika ripoti ifuatayo.
Shirika rasmi la habari nchini Iran IRNA limechapisha ukanda wa video ulioonyesha ndege ya shirika la Mahan Air ikitua katika mji wa nyumbani wa Khamenei. Mwili wake umetua katika mji huo kutoka Iraq ambako kulifanyika ibada za maombolezo katika miji mitakatifu ya Najaf na Karbala. Maziko hayo yanayofanyika huko Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran, yanafuatia wiki nzima ya misafara ya maombolezo iliyofanyika wakati mmoja na kuzuka upya kwa mashambuliano na Marekani baada ya wiki kadhaa za utulivu. Mapema leo makundi ya watu yaliandamana katika mji wa Mashhad huku wakipeperusha bendera za Iran na kuonesha picha za Khamenei na mabango yaliyo na maandishi ya mapinduzi. Makundi hayo ya watu waliokuwa kwenye msafara huko Mashhad yalikuwa yakiimba nyimbo za kutaka kufanyika mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump kwa kifo cha Khamenei. Mwili wa Khamenei pamoja na jamaa zake wengine waliouawa pamoja naye tayari ulishapita katika mitaa ya mji mkuu Tehran pamoja na kituo cha mafunzo ya Waislamu wa Kishia cha Qom. Maziko haya yanakuja katika kipindi muhimu kwa Iran ambapo nchi hiyo inafungua ukurasa mpya baada ya karibu miongo minne ya utawala wa Khamenei na miezi kadhaa baada ya maandamano makubwa ya kitaifa dhidi ya utawala wa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Maafisa wa usalama waliazima maandamano hayo yaliyochochewa na uchumi uliodorora kutokana na vikwazo vya mataifa ya Magharibi kwa kuwaua maelfu ya waandamanaji katika wimbi la ukandamizaji lililozua kumbukumbu za machafuko yaliyoshuhudiwa nchini humo katika miaka ya hivi Hivi karibuni, huku wachambuzi wakiwa wanaitazama Iran kama iliyoibuka kutoka kwenye vita hivyo ikiwa na nguvu zaidi kimkakati kwa kuwa bado ina udhibiti mlango bahari wa Hormuz. Jamhuri hiyo ya Kiislamu kwa upande mwingine imekabiliwa na hasara kubwa iliyoizidishia masaibu ya ndani ya kiuchumi. Khamenei ambaye anazikwa hii leo aliteuliwa kama kiongozi mkuu mwaka wa 89, mwongo mmoja baada ya mapinduzi ya Kiislamu, na katika miongo kadhaa aliyokuwa mamlakani alijilimbikizia mamlaka makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Juhudi zake hizo ambazo kwa kiasi kikubwa zilimwondolea nguvu rais aliyechaguliwa na Iran pamoja na bunge zilifanywa kwa pamoja na jeshi la mapinduzi la Iran ambalo ushawishi wake uliongezeka katika kipindi chote cha utawala wa Khamenei. Baada ya kifo cha Khamenei, mtoto wake Mojtaba Khamenei aliteuliwa kwa uungwaji mkono wa jeshi hilo la mapinduzi. Jeshi hilo kwa sasa linaonekana kama nguvu kuu katika siasa na mikakati ya Iran.